Nimefanya kazi naye kwa karibu sana, na ulikuwa uchaguzi wangu wa mwanzo ndani ya chama cha upinzani, wakati huo chama cha Wananchi CUF. Ndio maana nikasema aliniamini kwa ninakotoka, akaweza kuniamini na kuniweka karibu katika mikakati. And this is very important, na utaelewa umuhimu wa tukio hili la leo. Kama mnavyoelewa, wakati mnapanga mikakati ya uchaguzi na Maalim Seif alivyokuwa, sambamba na mikakati na maandalizi ya uchaguzi, tayari alikuwa ana mikakati ya kupanga serikali yake. Kwa maana huwezi kwenda kwenye uchaguzi ikiwa hujui utaongoza vipi. Maalim alikuwa anajua anataka nini. Bahati nzuri mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulikuwemo katika mikakati hiyo. Mimi alinishangaza wakati anatuambia kwamba ana dhamira, nisikilizeni vizuri vijana, alikuwa ana dhamira kwamba sehemu kubwa ya serikali yake ingeshinda uchaguzi 2015 ingekuwa ya vijana. Tena alikaa akawa wengine tunamtajia majina ya watu waliokuwa mashuhuri na umuhimu ndani ya chama, na tunajenga hoja kwa hawa utawaachaje Maalim? Akasema hapana, huyu na huyu na huyu na huyu wakati wake umepita. Wakati sasa wa vijana, sisi tutakuwa walezi. Na la muhimu zaidi ambalo mimi lilivutia zaidi na likanijengea imani kubwa kwa Maalim, akasema na alituambia, na baadhi ya wenzangu hao wapo mbele yangu hii ambayo tulikuwepo mbele yake, alituambia kwamba na serikali hiyo sitochagua vijana wa chama changu tu peke yake. Na mimi akanitania akanambia, Mansour, hata kule kwenu mimi nitachukua vijana, kwa sababu alikuwa kishadhamiria marehemu vyovyote atakavyoshinda, kwa maana minimum threshold, hata akishinda zile kura zinomlazimu kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, ataunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hata akishinda kura nyingi zaidi, ambaye hata asingelazimika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, alikuwa kishadhamiria yeye bado ataunda serikali ya umoja wa kitaifa.